Uliwaambia nilikutoa kwa single room.
Kwa msupu, ulikuwa msupu.
Mrembo. Ulinipata nikifanya kazi, hakuna pesa yako mimi hutumia. We!
Lakini bibi ulikuwa mrembo.
Hey, wadanganya at your own peril.
Ah, ulikuwa hata mweusi.
I work hard for my money.
Saizi ndo bibi ya Sparky anakuja kurealize we huyu Sparky ako na bipolar.
Bibi ulikuwa mweusi.
So juu sasa nilikupenda nikakuwa mweupe. See your life.
At divorce loading. Bibi unaweza niacha?
Sparky alichukua loan. Alichukua loan ya pesa nyingi, akanunua gari, ndio hiyo gari yenyewe ikakuja ikachotwa, ikawekwa kwa auction ikauzwa. So this guy still bado akarudi akachukua loan nyingine ambayo hiyo loan ndo bado inampea depression. That's why saizi huyu jamaa ako na kale ka ugonjwa kanajitanga hyper, hyper na hypo. Kuna different hyper, hypo. Hyper ni ule mtu akikuwa depressed ananyemazanga tu mpaka mnashangaa. This guy alikuwa anaongea na mbona ananyemaza hivi? That is hyper. But Sparky ako kwa ile ugonjwa inaitwa hypo. Sparky depression yake imempea ugonjwa inaitwa hypo. So anatafuta ugomvi tu na kila mtu, anataka tu achokoze kila mtu.
We kama we
Sparky, utazaa pia.
Ah,
Na nakwambia sasa, I'm telling you, you will give birth. But let me tell you something, karma is a bee. It will everything.
Na niko na watoto watatu.
Malipo. Malipo ni hapa hapa duniani. Usijali, malipo ni hapa hapa duniani.
acha.
What goes around comes around.
So nitakwambia hivi, nataka nikwambie hivi. Mimi sina shida
Anasaidia.
for whatever you have talked, but for calling me lazy, that hapo ndo imenichukua cause mimi let me talk, let me talk.
Tuprovie Wakenya basi you are not lazy. Waprovie.
Wewe unajua umenijua sahi, wewe umenijua sahi.
Ah, okay.
That's why I'm telling you, I've done a lot of things that hata hujui.
Sahi
I've done a lot of things na si lazima mimi by the way, si lazima niweke hapa online niwaambie nimefanya.
unaona ile.
Anashindwa hiyo kwa sababu inakupeanga reaction, unaona mbona nyinyi mna enjoy life na mimi naumia, mbona muoni shida yangu? Mbona muoni napitia shida, mkuje mnisaidie. That is the problem ya hiyo ugonjwa ya depression. Ikikupea hypo, unaonanga kila mtu ako na enjoy life na wewe unateseka na waoni. That's why umeona ameenda akavuruga kina Khaligraph Jones, Ameenda akavuruga kina Mejja.
Mejja amekuja hapa na vitambi, amejaribu mpaka kufanya collab mpaka na akina nani huyu tutu vijana tu kanaitaje, vijana, huyu kijana alikuwa shule wakiimba naye, amejaribu mpaka kuchukua fame ya huyu mtoto, amejaribu mpaka kuchukua fame ya akina nani, akina walikuwa wanaitwa nani, Bundogan. Amejaribu Mejja ameng'ang'ana, lakini time yake iliisha. Sasa unakuja saa zote anatambula hivi, unafanya hivi, unashinda hivi. Tips hizi wanapiga content, wanapiga kitu, wewe uko tu hapo.
Ameenda akavuruga mpaka MC Chris. MC Chris akaenda akachokoza MC Chris. MC Chris ananga ugomvi na mtu yoyote. Mimi sijui sikia MC Chris amekaa hivi akachokoza mtu ama akaongelea mtu vibaya.
Ndio nilisikia Sparky akiongea kama mtoto mjinga anasema ati Chris cannot take care of a woman. Do you know me, Sparky? Unataka nikupee mimba ama unataka nikufanyie nini? Wachana na bibi yako kuja nikupee mimba ukaange hapa kwangu.
Guys, welcome to BIGY TV. My name is Biggie na kama kawaida tulia pale hivyo.
Nikupee mimba ndio ujue I take care of my women ama I take care of my family. Au usikuwe mtu mjinga bana. I don't even know why I'm just trying to, just because you show up your kids kwa online, you show up your family, unafikiria sisi wenye we don't show, we don't have a family, we don't have anything. Nikianza kukanyanga saizi nitakukanyanga kama kasia wewe. You better shut up. Na nilikuambia usijaribu kunijibu. Ukinijibu ndio utajua. Mimi sikujibu, nilikupea tu warning nikakwambia mimi sijibu watu wagonjwa. I respect sick people. Uko na bipolar, you are a very toxic man. Kila mahali ukirudirudi kazi yako ni kuattack wanaume. I don't know what you are looking for men, eh? Unashinda ukirukaruka kwa wanaume. Ukiona mtu ametulia tu hivi, unaweza kufananisha wanaume. You are a very sick person. Na mimi sibishanangi na watu wagonjwa. Mimi watu wagonjwa na wasaidianga kwa life yangu. And I invite you kuja hapa tukuchangie uende utengeneze hiyo kichwa. Because next time ukijaribu kunijibu wewe mwanaume, utaona venye hujaiona. Don't even try me. Don't try. Usinijaribu. I am one of the biggest people on TikTok. They have seen everything. Mimi mpaka wako na kasusu yangu. There is nothing you can tell me on this app. Nikinyamaza, I mind my own things. Mnafikiria sasa now you can attack me because you feel like if you mention me, you're going to have a name, you're going to do anything. Umenipata hapa? Sawa bro, you are a very depressed person. Uniache kabisa, mimi uniache.
But huyu Sparky ameenda akadunga MC Chris kidole kwa mapua, naye MC Chris akamwambia sasa hiyo kidole ndo sisi tunajua kuingisha mbili. Akamwambia go and apologize ama ni mobilize watu. Jamaa akaenda ku apologize, but still bado ameendelea kuchokoza watu. Akakuja akachokoza mama yake, akakuja akaona mama yake aje respond.
Juu mimi niliuliza mamangu juzi, nikamuuliza, by the way mam, mbona huna achievement? Juu mamangu kitu ashaifanya ni kununua kitanda, hiyo ndo najua ashainunua na pesa yake. Choo nimejenga, stima nimeweka, maji nimeweka, gate nimeweka, yani kila kitu mimi nimeweka, na nilifanya hivyo nikiwa hiyo miaka yako ya ujinga. Hiyo kwanza mimi nilifanya hiyo ujinga nikiwa na miaka 28, nikikuwa tulikuwa 30.
Huyu Sparky ni mgonjwa kwa sababu alitusi mama yake. Ukakuwa pale kwa background tukamsikia vizuri bibi ya Sparky akicheka wakati Sparky ana disrespect mama yake mzazi akisifia mama ya bibi yake.
And again, don't get it twisted. The way niliamua kuadvise Sparky haimaanishi I was going against anything anafanya. The only problem I had with that gentleman ni vile alikuwa anajaribu kuaibisha mzazi wake. Unajua mzazi haifai umwaibishe hivyo online, hapana. Wazazi wetu wako na weakness and we know that. Ikikuuma sana enda mwambie direct, lakini usikuje umwambie unamdhalilisha mbele ya watu and at the moment unamwongelea hivyo vibaya, unasifu mama mkwe. Hapo ndo nilifeel kuna shida na huyu jamaa. But vitu mingi huyo boys huongea, tupende tusipende, inakuanga ni ukweli.
Na watu wakakuja wakaambia bibi ya Sparky, chunga sana, huyu mtu pengine ni mgonjwa, ako na depression, that's why anaongea sana, anachokoza kila mtu. Uende utafikiwa ukuwe next.
This is my message to Sparky's wife. Sina ubaya na si ati na advice, but the way Sparky anaongea hapa hivi, chunga hiyo ndoa yako sana, chunga hiyo ndoa kabisa, juu ile siku utamkosea hata hivi kidogo, Sparky atakuja ongea hapa hivi live. Kama ako na audacity ya kutuambia how lazy mama yake yako, jua hata wewe hakurespect, and that is not the kind of a husband we want. And Sparky, the way unaongea, mtu kama mimi mwenye nafanya kazi, mi naye nakwambia tu ukweli, ni bibi yako alikuinua, si wewe mwenyewe ulijiinua. Wanaume wenye wamejiinua hawananga time ya kuongea bullshit, ya kukuja kudisrespect hata mama yao. Ni bibi yako amekuweka hiyo level yenye uko, na kama hakukuweka hiyo level yenye uko, prove me wrong. But wife to Sparky, you motoni, uko motoni.
Hata siku hii kuisha. Saizi amekuja, can you imagine mtu anakuja anatusi bibi yake. Sparky anakuja ana disrespect bibi yake, anamwambia wewe hata si sura mzuri wakati nilikuoa. Ulikuwa sura mbaya, ulikuwa umekonda, ulikuwa unakaa mtu ako na njaa.
Kuna matope. Simwambie Sparky aende ajiumbie mwanamke mwenye anataka. Huh? Me don't use anyone's cash. I use my own money. Najua kutengeneza pesa. Ama huyo jamaa ako na bipolar na amsemi. Hebu nielezeni kuhusu bipolar. Maybe anaweza kuwa anahitaji psychiatrist appointments na sijui. I can offer hata nimpeleke. Cause anyway, I don't understand how someone can just wake up alafu aanze tu kuhate. You hate on your mother, you hate on your wife, you hate on your sister. Like really? Huh? Sparky wa eyebrows, kama unajisikianga uko mwanaume, kuja hapa tukutane. I'm here. I'm here for you. Kuja. Kuja baba, kuja. It's one of us here. Leo mmoja wetu ndo atalala kwa hiyo nyumba na mwingine atoke.
So saizi ndo amekuja akajua hiyo kitu ni serious na wameachana waka break up, wakaachana. Sasa kila mtu saizi anaongelea kivake, bibi yake ndo anakuja kurealize he, hapo naye amepita mipaka. Huwezi nitusi mtu tumeoana na wewe 7 years, nimekuzalia watoto watatu, saizi unakuja kuniita sura mbaya. Na this whole time Sparky ati alianza uchokozi saizi. Alianza, mnakumbuka wakati alikuja akaambia Wakenya aje, akatusi kila mtu akasema kama una 50,000 wewe ni maskini, kama una iPhone wewe ni maskini, hufai kuishi, unafaa kukufa. That whole time.
Msichana uko na matako kubwa. Hausikii haya hata ukienda kwa matatu ukae chini. Like God amekupatia tu matako tu. Waist uko nayo, sura uko nayo. Amusikiangi haya hata kwenda kukaa kwa matatu, like ukae tu kwa matatu tu. Yani we una connection. Like wasichana wako na matako flat wanaishi Mirema, wewe uko tu hapo umepanda matatu ya Githurai tu na matako yako kubwa tu na hujaolewa. Kwani wewe? What do you want in life? Watu wanaenda kuongeza matako huko, wanaenda mpaka India kuongeza matako, wewe uko nayo na bado unasuffer, unateseka. Kwani what are you doing? Hauna connection, yani hey.
Wale wamepitwa na syllabus.
Tunasemanga kuna wale wenzetu hapa hivi ndani ya BIGY TV walipitwa na syllabus wakati huyu jamaa anajiita Sparky alikuwa na trend, na tukaongelea hiyo story na watu wakamkashifu wakasema hata kama watu ni maskini, kukuwa maskini is not by choice. Hakuna mtu anakuanga permanent maskini, unaona? So Sparky ni ya TikToker pale hivyo na content creator, na pia ni jamaa huwa anafanyanga madem ma nails, wale wamjui. Ni jamaa anakuanga pale TikTok, anapenda kuonyeshana akifanyia watu yani biashara yake ni short, ni ya makeup na ma nails kwa wanadada, kwa warembo. So Sparky kuna wakati alikujanga pale nyuma nyuma akatusi watu sana, na hiyo video yake ndio iliendanga viral sana akisema utakuwaje mtu uko na 35 years and above na unatunga line ya Super Metro kungojea kupanda matatu.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro. Au
My brother, wewe umeamua tu kutoa Mungu kwa kiti yake, wewe ukalie. Ni sawa basi, acha nikukumbushe. Kama shida ingekuwa koti, bro, hakuna mtu mwenye angeiva hiyo nguo, na hakuna mtu piga magoti chini anaambia Mungu wacha shida ikuje inyeshe kwangu. Na anatoka mtu, kila mtu toka mapema kwake akiwa na hope ya kuchange situation ya home. Ikikataa leo, tunamka kesho kujaribu. Sasa since wewe ulipata wa kwanza ukaweza kuchange situation yako, wacha kuona wengine ni kama hawafikiriagi na wacha kuona watu ni kama ni wazembe. Sawa? Aliyekupea wewe ndiye aliyetunyima sisi. Sawa? Na kuomoka inanga deadline. Shida ni mtu akidedi. Hizi zingine zote unasema, eh? You are a proud man and God hates one. Usikuwe mmoja. Hata wewe unajua kitu inafanyikaga kwa proud men. Uko na Bible yako, soma daddy. Soma. Hiyo kitu imekalia ilikaliwa na wengi. Pride inaangushaga mtu. Sawa? Internet never forgets. Tutakuwa hapa kureview. Tuta review lakini sikuombei mabaya. God akupatie tu wisdom. Juu wisdom ndio kitu umelack. Ni sawa? Mimi sina mengi ya ziada.
Inafaa ukuwe na gari yako na inafaa ukuwe na iPhone na inafaa ukuwe na nini na mapesa. Akakuja akatusingi watu wakati mwingine akisema aje, wewe uko mkubwa na uko na nini, uko na 50, hauna hata 50,000, who are you? So kumeenda hivyo kukatulia, na that time kulimuaffectingi sana, kama mnakumbuka vizuri, wale wanajua hii tunaguzaika syllabus kidogo, tukipita mbio mbio ndo tufikie what really happened saizi, kwa sababu saizi Sparky na bibi yake Milly Sparky wameseparate, wametengana vibaya sana. Hii ni baada ya juzi Sparky kumtusi kwa live akiwa live, unaona, mpaka bibi akakasirika akaenda kulala. So wakati hiyo tunasema tunaguzia wenye walipitwa na hiyo syllabus. So wakati hiyo, wakati alikuja kutusi Wakenya, alisahau kwamba Wakenya wale wale ndo walikuwa wanapanda hizo masuper metro wakienda kwa saluni yake pale hivyo kufanyiwa hizo makeup, kushukwa nywele na kufanyiwa mapedicure. So watu wakamgomea. All of the sudden aliamuka akapata hakuna client hata mmoja amerequest kazi yake. Hata wale matajiri wako na magari waku request kwa sababu waliona imekuwa disrespectful. Kufanya nini? Kudisrespect watu ambaye ni hao watu wanakusupport na ni hao watu wamekufikisha hapo ulipo, kwa sababu hata yeye mwenyewe Sparky alikuwa na confess akisema aje, mimi nilizaliwa maskini, mimi sikuzaliwa na kitu yoyote, mimi nilizaliwa tu nikiwa maskini, nime work hard mpaka nikafikia hapa. So watu wakaona hii ni disrespect, lazima apewe funzo, na akaamuka akapata kesho yake watu hakuna hata mtu mmoja alienda kwa duka pale kufanya nini, kwa saluni yake kushuka wala kumpea request. Na hiyo kitu ikafanya Sparky akalia sana, akaenda kwa mama yake mpaka akapigia mama yake simu akaambia, madhe, kumeumana.
Hello ma'am. Yes, mambo. Ndio nilikuwa nakwambia ndio naenda job eh. Sina client amebook hata mmoja. Na kitu tu ninaenda nayo ni hope. Kwa sababu kwa watu wote wamenipost, kwa watu wote wamesema.
Akapigia madhe yake simu akamwambia kumeumana. Na hapo ndo mama yake akamwambianga mpaka nimekuombea. Hata yeye mwenyewe ana confessing anasema ni maombi ya mama yake inamwekanga. But all of the sudden amesahau ule mama mwenye alikuwa anamuombea, mama mwenye alimsifu akimwambia mama yangu anaamkanga saa 10 usiku akiniombea ndo mambo yangu inanyoka. Amekuja ametusi mama yake juzi vibaya sana. Juzi amekuja kwa live akasema mama yake hana akili, mama yake ni mzembe, mama yake ni mvivu, amekaa tu mama wenzake wanafanya maendeleo, yeye at the age of 60 something years hajafanya anything. So ameblock mama yake mpaka akablock mama yake kwa simu, hakuna communication yeye na mama yake. Amesema anapiga mama yake block 1 year, ampigii simu na hata pigiwa simu na mama yake.
Nimewekea mamangu biashara amekataa.
Nimempeleka Gishagi atafute shamba tununue shamba tulime, akamekataa, anataka kuhubiri na speaker. Wacha ahubiri, mimi namuignore na nitamlenga na nitamblock for one year. Na hivyo ndivyo mimi nilifanya because mimi siwezi kuwa nafanya kuna time inafikaga mwanaume unachoka, unasema now
Unaona? Amesahau mama yake ndo alikuwa anamuombea. Amesahau mama yake ndo amemweka hapo.
So mother-in-law anaamkaga 4 am, anarudi kwa nyumba saa 1 na ni mzee kuniliko, but mamangu anaamkaga the same same time 4 am, anaenda kupiga magoti, anaomba the whole mpaka saa 1, anaamka anakaa chini, atenda atafute wamama majirani wenye pia hawana kazi, wakae hapo waongee waongee waongee. Jioni mamangu atakuja aseme venye hakunanga kazi, venye Mungu anatupenda. And then mama mother-in-law anakuja na pesa. Mother-in-law amejenga apartments. Sasa nataka tu niulize, kati ya mimi nataka kujengea mzazi wangu na huyu mwenye mama yake anajituma anajituma mpaka saa hii ako 60. Nani mzazi mgani huyu tunataka kuamini kati ya watu wawili? Fei.
Unaona? Amesahau yoyote. Akaanza kusifia nani? Akaanza kusifia mama mkwe, mama ya bibi yake. Na hapo bibi yake akakuja akacheka sana, akafurahia, tukaona, tulikuwa tunamsikia tu kwa background akicheka venye nani? Venye Sparky alikuwa anapeana chai ya mama yake. Venye Sparky alikuwa anakanyaga mama yake, bibi anacheka kwa ground. Unaona? Na watu wakakuja wakamwambia, mpaka mafans wenyewe wakaambia Milly, you need to be careful kwa sababu huwezi support mtu ambaye ana disrespect mama yake, ana disrespect mwanamke yeyote anamdisrespect, alafu wewe unajivunia kukaa na somebody like that. Hakuna kitu kama hiyo guys. Huwezi kaa na mtu kama huyo, mtu arespect mama yake mzazi. Who are you? Unadhani wewe ni nani atakurespect? One day utamfanyia kitu kidogo hivi, atakutimua kama burukenge, atakufinya kama mende, atakupiga kofi kama umbu. Venye umbu ni kitu kidogo lakini inaekelewanga kofi pa mpaka yenyewe inastuka, wa ni mimi nafanyiwa hivyo kitu. Kwa sababu Milly anaona tu huyu, aliona tu huyu bwana yake ni kama anatupa mbao, but yako tu pale yeye anacheka tu. Anacheka tu. Anasahau hata yeye ni mwanamke pale hivyo guys. Mtu yeye mwenye respect mama yake, hata kama mama yake anakaa aje, hata kama mama yako mzazi anakaa type gani, hata kama anakaa aje, mtu yote mwenye respect mama yake, huyo si binadamu kamili. So Milly alikuwa pale tu anafurahia tu, ana entertain hiyo nonsense. Hata siku hii kuisha, kesho yake akiwa live akadisrespect bibi yake live live. Na hiyo ndo Milly imekuja ikamchuna kwa kifua. Imekuja ikamchuna kwa kifua cha, akaona inakuumana sasa. Ndo ameona sasa mambo iko serious. Ndo anakuja sasa hapo anaanza kulilia watu, oh, mnajua Sparky sijui ni kama ni mgonjwa, Sparky ni kama ako depression, Sparky ni kama nini? Ni kama ako bipolar. Wacha niwaambie guys, the only thing inasumbua Sparky, Sparky is not normal. Na niliwaambia hata kwa ile video ya before ilikuwa ya mwaka jana akisema hizo mambo ya nini ya kudharau watu maskini. Nikasema hapa na nikazungumuza. I told you guys, nikawaambia Sparky is not okay. Hii si content, Sparky hayuko sawa, Sparky kuna kitu inamsumbua. That is hypo guys. Wenye wanajua mtu anakuwa na madaktari wenye wanajua hiyo ama psychologist wata confirm hapa waambie huyu Sparky ni mgonjwa. Watu wache kumchukulia venye wanamchukulia kwa sababu kuna part saizi zishajitenga, kuna part ina support Sparky inasema at least Sparky sometime ana make sense. Na ni madem tu.
So nasikianga Sparky akiongea. Mnajua huyu Sparky. Sparky anaongeanga. Naona mademu wanajam wanajam. So kuna hii kitu alisema and it was very important. Nimeona mmejump sana comment section. Anyway, alikuwa anasema haezi oa dem mwenye bado anasomesha watu wa kwao. It is true. Madem mnajam nini? Mnajam what? Society has taught you to do things and you find them normal. That's what utapata Wahindi are getting richer na sisi tuko hapa. Wahindi wana move forward, sisi tuna move backward. Sasa zile mamako na babako walikuwa wanazaa watoto, walikuwa wanazaa uwasomeshe. That is your father and mother baggage. Don't bring baggage to your husband and get mad at him juu hakusomesha watoto wenyu. That is not your baggage and that is not your husband's baggage. That is your mother and father baggage. Unless wameenda, they're not around. That is understandable. But if they're alive, my darling, na nawaambianga kwanza hii black tax, kuna kitu inaitwa black tax. You're not forced to help.
My darling, they had their choice to have you. Ndo sababu walikuwa na watoto wanne, wakasema acha tukuwe na watoto wawili. What if they could not, wangekuwa na mmoja ama wasikuwe nayo. Very easy. Nini nini? Sparky anaongea kila mtu, no, you're not right. Oh, akisema, oh, ladies you need to look good. Nini nini? Oh, sijui Sparky is speaking facts. Ni nyinyi hamtaki kukodoa macho muone. Anyway, Tsurus.
Na kuna other part enye inaona, hey, Sparky ametupa mbao, Sparky hayuko sawa. Because this part yenye ina support Sparky inaona Sparky anaongea kitu ina make sense.
Mimi naye Sparky uni motivate, guys. Sparky motivates me. I don't know why you people you don't like him. Mimi Sparky motivates me because I want someone who keeps on reminding me. Tell me, speak some sense into me. Remind me to get out of that comfort zone. People are driving. People have huge bank account balance. People are living their best. People are doing major things in life.
But unajua mtu anakuanga na hyper, anaongeanga vitu zenye ye mwenyewe ni kama anaifeel na anaona ni mbaya. Ukimsikiza utaona ni kama ako right, but this guy hayuko right. Hayuko right because tell me why you can call your parent mzembe, mvivu, ana akili, ati anatarajia kutegemewa tu ati akulee alafu uanze kumpea pesa. Is that normal? Somehow ana make sense kusema, somehow ana make sense, but the message yenye ana transfer anaipitisha kitofauti venye mtu unaielewa, because kuna venye angepitisha hiyo ujumbe na watu waelewe kuliko venye aliipitisha hivyo direct kwa mama yake. Because we know kuna wenyewe wazazi wanakuanga sumbua, wanakaanga tu unawaprovide, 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 yani hata si atu unawaprovide, wanakuitisha kwa lazima, ni kama wako na deni yako, unaona? Unaona? So that's why watu wamejitenga, but Sparky is not okay. Sparky ni mgonjwa, na hapa ndo bibi yake amekuja akaona, he, ni serious, mambo ni kubaya, because at the moment anakaa ako fiti, at the moment anakaa ako mbaya, because after bibi yake kukuja kurespond kwa social media, akaambia watu wa social media, mimi sasa nataka muende mwambie Sparky aunde bibi yake ya matope, aunde bibi yake ya matope venye anataka because anasema mimi si mrembo, nilikuwa na njaa wakati alinipata. Hapo ndo sasa imemuhit, ndo sasa akarespond tena akaona, na nikaa nimesema vibaya. Amekuja aka apologize kwa bibi yake, but the way ana apologize tena hata si venye inafaa. Guys, unajua hivi ndo tunafanyanga tu, mnasikia cases fulani imetokea mpaka mnashindwa. Huyu jamaa nasi alikuwa anaongea tu ni kama mtu ako normal. Someone close to Sparky anafaa aende ongee na yeye, na Sparky aambiwe ukweli, aambiwe ukweli yenye anafaa kusikia.